Sasa tuende kwenye slide inayofuatia, tuende moja kwa moja ambako kama inavyoonyesha hapo, topic ni kuhusu soko la hati fungani, sifa zake, uthamini na umuhimu wake katika uchumi. Ni bonds, basic features, valuation and their importance in the economy. Ndo nitakazokuwa na cover kuanzia leo na siku nyingi kadhaa zinavyokuja, kwa sababu ndo msingi wa soko la financial markets. Tukienda kwenye updates at home, nimecover sehemu ambako nitakuwa nafikiri najibu swali moja la mtu, kuna kitu amekiuliza hapa kwenye comments, na inawezekana aliyeuliza hili swali ndo alishawahi kuniuliza kwenye hii during the week baada ya hii ripoti kutoka. Na next page utaona kuna ripoti imetolewa, sikumbuki ilikuwa tarehe ngapi. Kama unaweza ukamove next page, Derek. Majuzi imetoka hii kitu inaitwa Monetary Policy Statement. Ni document iko kwenye peji ya kwenye website ya Benki Kuu ambao huwa anaitoa kila mwaka, na ni policy statement ambayo inaelezea mwelekeo wa uchumi kwa mwaka mzima unaokuja. Kwa mtu kama unataka kujua wenyewe uchumi wanauonaje, ni document ya kusoma, kwa sababu uchumi binafsi tutakuwa tunaujua mifukoni mwetu. Sasa angalau hapo unaweza ukapata picha on aggregate uchumi ukoje na matarajio ya policy makers yakoje. Sasa kwenye hii update nimeona nitoe paragraph kama tatu ambazo ziko kwenye part 4, okay, ni part 6 ambayo ni 6.0 ya Monetary Policy Outlook kwa mwaka unaokuja. Ni paragraph ambazo ziko relevant sana na masoko yetu na hiki tulichokuwa tunakiongelea kuhusu ukwasi. Karibu mwaka mzima tumeongelea ukwasi, tumeongelea viwango vya riba. Kwa sasa, je, serikali au mamlaka za fedha wenyewe wanaona kitu gani au wanataka kufanya kitu gani mwaka unaokuja? Hiyo paragraph ya kwanza utaona wamesema kwamba in line with the macroeconomic outlook and the risks discussed in part 5, the monetary policy stance the next financial year will be less accommodative. Sasa hiyo nimeipaka rangi kwa sababu ni sentensi ambayo itakuwa na uzito kama ikiwa implemented kama wanavyosema. Na katika misemo yao ya kiuchumi wanaposema kwamba policy stance itakuwa less accommodative, tafsiri yake ni kwamba watakuwa wamekaa mkao wa kutoongeza au kudhibiti ongezeko la ukwasi kwenye economy, kwenye uchumi. Nafikiri kama alivyosema hapo kwamba kutokana na wanachokiona kama ni second round inflationary effects ambazo zimesababishwa na hiki kilichotokea huko nje, wanahisi kwamba hiyo inflation inaweza ikaingia ndani ya nchi. Kwa hiyo katika kupambana na uwezekano wa mfumuko wa bei, watajaribu kudhibiti ongezeko la ukwasi kwenye economy. Sasa kwa kuzingatia kwamba mwaka uliopita tulikuwa tukiongelea kuhusu ukwasi kwamba unatoka sasa vyanzo vikubwa vilikuwa viwili na kingine ambacho sitakitaja kwa sasa hivi. Cha kwanza ilikuwa ni credit growth, kwamba benki zilikuwa zinakopesha sana. Nafikiri ukiangalia ripoti za Benki Kuu karibu asilimia 90, 80 mpaka 90 ya ukwasi kwenye economy ulikuwa unaongezeka kwa sababu ya activities za benki kukopesha. Credit growth ilikuwa kwenye asilimia 20 kwa muda kama miezi 3 minne iliyopita. Kwa hiyo ilikuwa inaongeza ukwasi mwingi sana kwenye economy, lakini ikawa inaongeza profitability ya banking sector kwa sababu biashara kubwa ya benki ni kutoa mikopo. Kwa wanapokuwa wanatoa mikopo inachangamsha biashara zao, walikuwa wanatengeneza faida. Sasa hicho chanzo inawezekana kikawa affected kwenye hii statement. Chanzo cha pili ilikuwa ni Benki Kuu kununua dhahabu. Benki Kuu kununua dhahabu ilikuwa inaongeza ukwasi kwenye uchumi. Sasa ukiangalia paragraph ya pili hapo ya katikati inaonyesha kwamba Benki Kuu atajitahidi kuendelea kujenga kuintervene kwenye foreign exchange market, na shabaha kuintervene kwenye foreign exchange market ameziweka kama mbili tatu, lakini nimeipigilia mstari wa to build foreign exchange reserves. Kwa sasa unapojenga akiba ya pesa za kigeni, foreign exchange reserves, ni kwamba au utanunua dhahabu au utanunua foreign currency kwenye soko lako la ndani. Na ukinunua pesa za kigeni ni kwamba unakuwa unamwaga shilingi, unaongeza liquidity. Kwa hiyo sasa kama wameshasema watakuwa less accommodative na at the same time wanasema wataongeza reserve kwa kununua foreign currency ambayo inaongeza liquidity. Kwa hiyo unakuta chanzo kitakachobanwa zaidi cha kuwa less accommodative itakuwa ni credit growth, na ukizingatia kwamba katika kuongeza foreign reserves, hiyo paragraph ya chini kabisa wamezungumzia kwamba Benki Kuu itaendelea kununua dhahabu kwenye programu yake ambayo na yenyewe ilikuwa inaongeza liquidity kwenye economy. Kwa kama kweli watasimamia hiyo ya kuwa less accommodative, maana yake ni kwamba sehemu pekee ambayo imebaki ambao wanaweza akaibana zaidi kwenye kupunguza liquidity itakuwa ni credit growth au credit creation au utoaji wa mikopo kwenye uchumi, na hiyo huwa inaambatana na kupandisha viwango vya riba, interest rates zinaweza zikapanda. Kwa hiyo hayo ndo mazingira ambayo kutokana na hii monetary policy framework ndo wanaotuambiwa kwamba yatawaongoza kwenye kuongoza sera zao mwaka unaokuja. Nafikiri mnafahamu kabisa kwamba central banks zinapokuwa less accommodative kidogo ni kipindi ambacho huwa kiko tight kidogo. Kwa hiyo hizi sherehe tulizozifurahia miaka 3, 4, 5 iliyopita, nahisi kwa hii policy statement zinaweza zikawa zimekaribia mwisho, na kitu ambacho sitamani ni ile kwamba ije ifikie sasa mwisho wa ile credit cycle. Sasa kwenda upande wa pili kidogo itakuwa very challenging na hizi pressure tunazoanza kuzipata kutoka nje. Baada ya kusema hayo, nafikiri niende kwenye investment tip ambayo leo nimeamua kuwa kinyume kidogo, kumleta mtu ambaye huwa hapendi kabisa mambo ya stock split. Huyu ni Bwana Warren Buffett. Anasema stock splits are like cutting a pizza into 10 slices instead of 5. There are more pieces, but the total size of the pizza doesn't change. Nafikiri huyu mzee huwa hapendi stock split, ndio maana kampuni yake sijajua, labda ija nani hajaweza kaniambia iko bei gani. Hata siku moja hajawahi kufanya stock split. Nafikiri hisa moja ya Warren Buffett, Haji au Linda, kama unaweza ukacheki chap chap, baadaye utatuambia ni shilingi ngapi za Kitanzania. Iko juu sana. Na hiyo anasema kwamba kwa kukataa stock split imemsaidia kuwapunguza wale speculators na wale short term investors, kwa ameondoa kabisa, amebakisha wale tu wawekezaji ambao ni long term investors. Kwa hiyo naomba mnisamee, katika sherehe ya stock split nimemleta mtu ambaye kidogo huwa anaipinga. Lakini ni vizuri kuwa na contrarian views kwenye kitu kama hiki, tusiye tukaenda upande mmoja, kwa sababu unajua soko linapoendaga upande mmoja huwa lina create bubble. Kwa hiyo let us balance kidogo, hata watu wanaoingia wasio wakaingia kwa moto mkali sana. Baada ya nani, sasa niende kwenye featured topic, nianze na ile page ya kwanza ambayo alikuwa ameirusha Derrick, ambayo kabla sijaenda sasa kwenye hatifungani zenyewe, nianze na hatifungani ambayo iko mezani kwetu, iko mbele yetu, ambako imetangazwa na Benki Kuu. Hii ni hatifungani ya mwisho ya mwaka huu wa fedha. Itafanyika tarehe ngapi wiki ijayo? Tarehe 24, na ni hatifungani ambayo ilikuwa imeshatolewa mwezi wa pili, inakuwa reissued au inakuwa reopened. Sasa maana bondi kuwa reopened, baada ya bondi kuwa reopened maana yake ndio hiyo kwamba inakuwa na sifa kadhaa ambazo ziko tofauti, inakuwa na misemo ambayo tunaanza kuizoea iko tofauti, ambayo kwa sasa hivi hii hapa utaona kuna neno limeongezeka, ni msamiati ambao tulikuwa tumeusahau kidogo kwa Kiswahili, lakini angalau jana Benki Kuu ameweza kutuletea msamiati unaitwa riba limbikizi, accrued interest. Kwa accrued interest nafikiri tunapopitia haya masomo ya hatifungani tutaenda kuelekezana vizuri kwamba riba limbikizi inakuwaje na unaiwekaje wakati unabidi au wakati unashiriki kwenye huo mnada, na inatokea tu kwa zile bondi ambazo zinakuwa reopened au unaponunua bondi kwenye soko la upili na unakutana na kitu kinachoitwa riba limbikizi, kwa sababu hiyo bondi inakuwa imeshalipa riba kipindi kilichopita.
Haijalipa kipindi kinachokuja. Kwa hiyo unapoinunua, yule anayekuuzia kuna riba ambayo tayari alishatakiwa kuwa nayo ambayo unatakiwa umcompensate. Lakini mambo ambayo tutaelezana, tutayaelewa na tutaweza kushiriki kwa uzuri. Na hii bondi ina asilimia 13.25 kwa sababu ilikuwa imetolewa mwezi wa pili, ni kipindi ambacho riba zilikuwa zijashuka sana kama za hivi karibuni. Kwa hiyo ndugu wasikilizaji, kama mnataka kushiriki bado muda upo, hata kufungua akaunti bado upo. Mnada ni wiki ijayo. Kwa hiyo kama kuna mtu yuko interested, tuwasiliane aweze kushiriki kwenye huu mnada wa mwisho kwa mwaka huu. Aha, sasa tuende kwenye hati fungani. Sasa leo nimeamua kuziweka kwa Kiswahili, angalau tutafika mahali huko mbele Kiswahili kitaanza kuwa kigumu kwenye hizi instruments, tutabadilisha kwenda kwenye Kiingereza, lakini kwa sasa hivi angalau tuanze kwa Kiswahili kwa sababu nia yetu ni kwamba washiriki watu wengi kwenye hili soko, ili angalau zile pesa zao wasije wakawa wanaziacha idle tu kwenye savings account wapi. Kama asipoziweka kwenye mfuko wa uwekezaji wa pamoja, anaweza akazikusanya akaziweka kwenye hati fungani. Kwa hiyo ni soko ambalo nakumbuka lilianza enzi hizo mimi nikiwa Benki Kuu, na watu wa kwanza kulifaidi walikuwa ni watu ambao wako knowledgeable. Asian community hapa Dar es Salaam ndio walikuwa wanawekeza sana kwenye hizi bonds. By then unapata super return. Waswahili wenzangu walikuwa wasema hii biashara ya matajiri. Unfortunately hata sasa hivi bado kuna watu wanasema ni biashara ya matajiri. Sasa ndio maana nimeamua ni present kwa Kiswahili kwa sababu tukipresent kwa Kiingereza bado hapo wengine wanasema no, hivi sio vitu vyetu kwa sababu viko kwa Kiingereza. Kwa hiyo tushikane mkono kidogo kidogo tuweze kushiriki kwenye ili soko la hati fungani, ambayo kwa ufupi ni kwamba ni mkopo ambao unatolewa na wawekezaji kwa serikali, kwamba wewe unayewekeza effectively unakuwa umeikopesha serikali au umekopesha mashirika ya umma kama ni hati fungani ya mashirika ya umma au ya kampuni. Kwa hiyo nafikiri unajisikiaje ukiwa umelala unajua kwamba leo nimeikopesha serikali? It's very empowering. Kwa maana tushiriki kwenye hili bond nani hati fungani, tuikopeshe serikali iweze kutimiza majukumu yake ya kiserikali, na mwekezaji kwa kutoa ule mkopo huwa analipwa riba ya mara kwa mara. Tutaziona orodha yake zote hizo bondi, na mwisho inapoiva ile bondi anarudishiwa ule mtaji wake. Kwa hiyo kwa lugha ya rahisi ni kwamba hati fungani ni ile ahadi ambayo unakuwa umeingia nao na serikali au kampuni kwamba utakuwa unalipwa riba leo na kurejeshewa mtaji kesho. Na kwa sababu mkopaji mwenyewe ana uwezo mkubwa, ni mkopaji ambaye huogopi kumkopesha. Sasa unaweza ukasema mtu mwingine unaweza ukamkopesha pesa, wale wanaitwa bobu mazishi, lakini kwa hali ya serikali hati fungani kati ya mikopo ambayo huwa ina uhakika wa asilimia kubwa wa kurudishwa. Aha. Kwa hiyo sifa kuu za hati fungani ni nini? Sifa kuu za hati fungani ni vitu ambavyo utakuwa unakutana navyo kwamba bondi yoyote lazima mtu akikutajia kwamba na bondi fulani lazima ujue face value yake ni kiasi gani, wanaita thamani ya awali. Face value ni kile kiasi ambacho ile hati fungani inapoiva ndo kiasi utakacholipwa, ambao mara nyingi wanaikuwa wameiprice kwa 100 kwa Tanzania. Nafikiri Marekani kwenye dola huwa wanapendelea kutaja sana 1,000. Na sifa nyingine ni kwamba hiyo riba zinakuwa na okay, hizo hati fungani zinakuwa na riba kwa soko letu la Tanzania. Of course na sehemu nyingine lazima ziwe na riba, ila kuna sifa nyingine, wakati mwingine riba nani hati fungani nyingine zinakuwa hazina riba, lakini ambazo ziko common zote zinakuwa na riba, kile kiwango ambacho kiko fixed ambacho utakuwa unalipwa mara kwa mara mpaka riba itakapomachua. Na hati fungani lazima iwe imetaja kabisa kwamba itakuwa ina machua au inawiva lini. Sasa mtoaji lazima iwe inajulikana kama ni serikali au kama ni kampuni. Sasa ukiangalia hizi sifa zinaendana na historia ya utoaji wa hati fungani. Haya ni maneno ambayo tuliyachukua kwenye riba za awali kabisa ambazo zilikuwa zinatolewa na serikali ya ufalme ya Uingereza, ambako enzi hizo hakukuwepo na book entry au hakukuwepo na mambo ya kompyuta kama sasa hivi. Kulikuwepo na karatasi kubwa limechapishwa, ambako pale ndo limeandikwa kiwango cha hiyo bondi kwamba itakapoiva labda imeandikwa 100, ni kwamba unaenda pale kwa Wizara ya Fedha watakupa hiyo shilingi 100. Alafu kwenye hiyo karatasi wanakuwa wamepachika vikaratasi kwamba kila karatasi kimeandikwa tarehe, na hiyo tarehe wanasema tarehe ya kwanza labda ameandika 5, tarehe nyingine 5, hivyo hivyo. Kwa hiyo vile wakawa wanaviita vikupon. Kile ikifika hiyo tarehe wewe unakachana, unaenda treasury unalipwa. Mpaka siku ya mwisho kanabaki kale karibu ka coupon ka mwisho na ile karatasi la mwisho unaenda kulipwa coupon ya mwisho pamoja na hiyo shilingi 100 ya mwisho ambayo iko kwenye the face of the paper. Ndio maana bado tunatumia hayo maneno face value au coupon rate, ni kwa sababu ya hiyo historia, na lazima iwe na maturity na imueleze nani ambaye ana haki ya kukulipa. Kwa ndo sifa tunatembea nazo mpaka sasa hivi. Aha, ukienda kwenye aina za hatifungani kwa upande wa serikali ziko Tanzania ziko za aina kubwa mbili: treasury bills ambazo zina ukomo chini ya mwaka mmoja na treasury bonds ambazo zina ukomo kuanzia miaka 2, 5, miaka 7 ambayo sasa hivi haitolewi tena, lakini bado ipo, miaka 10, 15, 20 na 25. Nafikiri baadaye kidogo naweza katoa mpaka miaka 30. Kwa upande wa makampuni karibu sifa ni hizo hizo. Ikiwa ya muda mrefu inaitwa corporate bond, ikiwa chini ya mwaka mmoja inaitwa commercial paper. Ni instrument ambayo bado hatujanao sana nchini. Kwa hiyo commercial paper ni kama treasury bills kwa kampuni binafsi. Na commercial paper sijajua ni kwa nini nyingi maturity yake wameweka maximum siku 270 kule ambako tunapochukua hivi vitu. Kwa hiyo kuna dhamana nyingine za miundombinu. Hii sasa ndo kama nilizozitaja pale awali kwamba kunaweza kuwepo na specific bond kwa ajili ya kujenga reli au barabara au umeme, ndo hizo unazoziita infrastructure bond. Na kuna bondi nyingine ambazo kwa sheria benki CMSA wameziweka chini ya corporate bonds. Hizi municipal bond ni kama corporate bond, lakini zinakuwa zinatolewa sasa na zile serikali za mitaa au zile serikali za local governments. Hizo ni municipal bonds ambazo kwa Tanzania nafikiri bado hatujawa na municipal bond yoyote. Na kwa nini serikali anatoa hatifungani? Anafadhili miradi ya maendeleo, kujenga miundombinu na kusimamia nakisi ya bajeti, kwamba matumizi ya serikali ni makubwa kuliko mapato ya kikodi na mapato ya vyanzo vingine, ndio wanauza hatifungani kukopa kwa ajili ya kufinance au kufadhili hivyo vitu. Hii ya kukuza soko la fedha haiji yenyewe kama yenyewe, lakini katika kufanya hivyo vitatu vya hapo juu unakuta serikali inakuwa inakuza soko la fedha, kwa sababu kunapokuwa na treasury bonds market, bond market au treasury securities market ambayo inafanya kazi vizuri sana na pricing iko vizuri, ndio inakuwa kama reference price, kama tutakavyoona mbele leo au siku nyingine, kwamba ni kwa nini kunatakiwa kuwepo na ukwasi na miamala na liquidity ya kutosha kwenye soko la financial markets, ili sasa kuweza kuthaminisha au kuprice financial instruments nyingine. Okay, slide nyingine nafikiri ikifika mahali ambako muda wako utaisha, Derek utaniambia. Sasa kwenye uthamini wa hatifungani, bond valuation, siku za mbele nitaweka na formula kujaribu kuweka tarakimu na kuona unafanyaje valuation ya bond, kwa sababu unapokuwa unashiriki kwenye mnada kuna sehemu ambako unatakiwa kudetermine bei, niweke bei gani. Utakuja kuweka formula na hesabu kuona unawezaje ukaweka bei vizuri, ili hata utakapowekeza usije ukawa umeweka bei ya juu sana faida yako kwako ikawa ni ndogo. Ila wakati wa kufanya hizo bond valuation mtagundua kwamba katika kupata ile bei, vitu ambavyo vinaathiri hiyo bei ni kwamba hiyo hatifungani na riba kiasi gani, ina coupon kiasi gani. Kama hatifungani na riba kubwa, ni dhahiri itakuwa na bei ambayo ni kubwa, kila mtu atakuwa anataka kuinunua, kwa anaweza kila mtu anataka kununua kwa bei ya juu. Lakini kama riba yake ni ndogo, vile vile haitakuwa na mvuto, hata bei yake inaweza ikarudi chini. Lakini kuna viwango vya riba sokoni. Hivi viwango vya riba sokoni, hii kwa Kiingereza ni general interest level, general interest rate level, na yenyewe inaweza ika affect bei ya hati fungani ambazo tunataka kuzinunua au hata zile ambazo tunazo. Lakini hata muda uliobaki unaweza ukadetermine bei ya hiyo hati fungani.
Kwa sababu inapokuwa ndefu zaidi inakuwa na riski kubwa zaidi, na inapokuwa kubwa zaidi muda mfupi zaidi riski yake ni ndogo. Kwa hiyo katika kuweka bei kidogo tutakuwa kuna utofauti, lakini kuna kuassess kwamba je, huyu ananunua hii hati fungani ana uwezo wa kulipa itakapoiva, kitu kinachoitwa credit risk. Na ndo hapa sasa wawekezaji kutoka nje wanaangalia kitu kinachoitwa credit rating ya hiyo nchi, kuona uwezo na utayari wa serikali kama hizo ku meet hizo obligations, kulipa hizo bond. Kwa hiyo unaweza ukakuta kama credit risk ni kubwa, hiyo serikali itakuwa kama inaadhibiwa na riba yake itakuwa kubwa zaidi. Lakini kitu cha msingi ni kwamba riba za sokoni zinapokuwa zinapanda, bei ya dhamana au bei ya hatifungani huwa inashuka. Lakini riba sokoni zikiwa zinashuka, bei ya dhamana au ile portfolio yako ya bondi thamani yake inaongezeka. Sasa Ezekiel, kwa hapa nilipofikia yield nafikiri ni kati ya vitu ambavyo vinatuchanganya sana kwenye mambo ya bondi. Nafikiri nitaishia exactly hapa hapa, nitakapokuja ndo nitaanzia hapa ili tuweze kujua mambo ya premium, par, yield, coupon ni vitu gani. Alafu sasa twende kwenye matokeo yenyewe kuweza kutafsiri. Nafikiri mnada utakuwa umeshakuwa tayari wa huu ambao nimeweka hapo juu. Tutaanzia hapo kuanza kusoma exactly coupon yield, yield to maturity ni ipi kabla ya kuingia kwenye kukokotoa vitu vingine. Nawashukuru na tutaendelea na hili somo kwa kadri muda utakavyokuwa unaturuhusu.